Kafara ya Damu sehemu ya 16. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata kwa kulipia shilingi 300 kwa kila episodi moja. Sehemu ya 15 tulisha pale ambapo nilikuwa nimeona mwanga kuashiria kwamba mlango wa karibu yangu ulikuwa umefunguliwa. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 16. Nikayakodoa macho yote kutazama kule mwanga ulipokuwa umetokea. Nilipita kama dakika 5 hivi nikiwa naendelea kukodolea tu macho sehemu ile pasipokuwa na jambo lolote. Nilikuwa natazama tu. Ukimya tu ndio ulikuwa umetawala. Nikajinyanyua taratibu, lakini hata kabla sijamaliza kunyanyuka kule, nikaanza kusikia hatua kama za mtu katika sakafu ya chumba kile. Ni wazi alikuwa ni mwanaume aliyevaa viatu vyenye visigino virefu. Nilikuwa nasikia hatua zake. Nikaganda nikiwa namsikilizia. Hakuna mtu nilikuwa nimemuona zaidi ya mlio ule wa hatua. Ni wazi ulikuwa ukija upande wangu. Hatua zile zikakata. Nikahisi kabisa kwamba mwenye hatua zile alikuwa amesimama mbele yangu, lakini hakuwepo. Nilikuwa simuoni. Nilikuwa naona kabisa ni kama mtu yule alikuwa ametembea na kufika mbele yangu, alikuwa amesimama, lakini mimi nilikuwa simuoni. Nikaanza kutembea kwa kunyata huku nikiwa nimeinama kujaribu kumkwepa mtu yule ambaye nilikuwa simuoni. Nilifanikiwa kupita pale ambapo nilikuwa nimehisi mtu yule amesimama. Nikaziendea mbio kukimbilia kule mlangoni. Nikafanikiwa kupenya kwenye ule mlango nilikuwa nimelazimika kuinama kutokana na udogo wake. Kupenya kule katika ule mlango, nikajikuta nikipitiliza upande wa pili ambapo kulikuwa ni kurefu kuelekea chini kule kwa upande ambao nilikuwa nimetokea. Nikabaki tu nikiwa naachia yowe la uoga kipindi nikielekea chini kabla ya kutua. Nilikuwa napiga tu kelele. Nilikuwa napiga kelele mara baada ya kukuta kama nimetumbukia sehemu. Nikafikia makalio. Nilijishangaa sehemu ambayo nilikuwa nimetulia, ukilinganisha urefu wa mahali nilipokuwa nimetoka hadi kutua chini na kiasi cha maumivu yaliyokuwa yamepokea makalio yangu, vilikuwa havifanani hata kidogo. Nilitegemea kwamba nikifika chini basi naweza kuwa marehemu au kuvunjika kabisa. Nilikuwa na umbali mrefu, lakini ni kama nilikuwa nimeruka tu kidogo. Haikuwa vile kama ambavyo nilikuwa nafikiria. Nilifika salama kabisa. Nikabaki nikiwa nashangaa huku nikiwa nakodoa macho yangu kuangalia kule juu nilipokuwa nimetokea. Yaani kumbe lilikuwa ni dirisha. Nikajisemea mara baada ya kugundua kwamba kule ambapo nilikuwa nimepitia kule kwa hakuna mlango, lilikuwa ni dirisha tu. Bado giza la kuashiria kwamba kulikuwa na usiku liliendelea kusabahi katika eneo lile. Ilikuwa bado ni usiku. Mkono wangu wa kulia pale nilipotulia nyuma, nilipokuwa nimeelekeza mgongo, nilihisi kwamba nimekamata kimiminika kizito. Nikautoa mkono upesi na kujaribu kutazama ni nini kile ambacho nilikuwa nimekishika. Sikuweza kukitambua. Sikuweza kabisa kukiona kile ambacho nilikuwa nimeshika. Ndipo nikayatua macho yangu chini pale nilipokuwa nimeuondoa mkono wangu. Nikajinyanyua upesi mara baada ya kukutana na maiti ya mtu katika eneo hilo. Nilikuta maiti. Nikasimama huko nikiwa nalikagua vizuri eneo lile ambalo lilikuwa limejirundisha uchafu. Nikayatoa macho yangu kwa hofu mara baada ya kugundua kwamba hakukuwa na maiti moja peke yake, kulikuwa na maiti nyingi tu pale. Nilijua kwamba kumbe kulikuwa na maiti nyingi sana. Nikatoa kelele huko nikiwa nimeyaziba masikio yangu. Nikazianza mbio kwa kuondoka katika eneo hilo. Nilikuwa nakimbia nisijue kabisa ni wapi nilipokuwa naelekea. Nilikuwa nakimbia tu. Nilikuwa nakimbia tu nisijue kabisa wapi ambapo nilikuwa nakwenda. Nikaifikia barabara ya lami hatua chache kutokea pale ambapo zilipo maiti zile. Wakati nikiwa nakimbia, kuna mwanga wa taa za gari ulikuwa ukimulika kutokea upande wa nyuma yangu. Nikaupungia mkono kuweza kusimamisha gari hilo. Kwa kuwa lilikuwa ni katika mwendo mkali, likasimama kwa mbele kidogo. Punde likaanza kurudi kwa nyuma, likanifikia. Liliweza kunifikia gari lile mara baada ya kulisimamisha. Lilikuwa ni gari aina ya Coaster yenye watu ndani. Meko, Meko gari hiyo, Meko. Mtu aliyesimama mlangoni mwa gari hiyo akapaza sauti kuita. Ni wazi gari hiyo ilikuwa ni daladala na huyo alikuwa ni konda. Nikaingia kwenye gari hiyo. Niliweza kuingia kwenye gari hiyo. Pita sister, pita kakae kwenye siti ile nyuma.
Nikazipiga hatua kusogea nyuma kulipokuwa kumebakiwa na siti moja isiyokuwa imekaliwa na mtu yoyote. Gari ikaanza kuondoka nami nikakaa kwenye siti ile. Niliweza kuingia tu kwenye gari ile. Sasa hizi nilimsalimia abiria aliyoko pembeni yangu ambaye alikuwa ni mama mtu mzima. Nilifanya vile kwa lengo la kumweleza kwamba sina nauli, kwa hivyo niombe anisaidie. Lakini alikuwa amebaki kimya, tena hakutaka kabisa hata kunitazama. Macho yake alikuwa ameyatazamisha mbele lilipokuwa linaelekea gari hilo. Nikatulia huku nikiwa natafakari namna ya kumweleza Konda kwamba sina nauli atakaponifikia. Nilikuwa natafakari tu namna ya kumpanga Konda. Nilishangazwa sana na ukimya uliokuwa umetawala ndani ya gari hilo. Haikuwa kawaida kabisa ndani ya daladala za Kitanzania eti abiria kubaki kimya kwa muda mrefu. Kila nilipokuwa natazama abiria walioko mle ndani walikuwa busy kwenye nyuso zao kuzigandisha kule gari ambako lilikuwa linaelekea. Nilihangaika sana kugeuka kila upande ili kujihakikishia hali ile kama ni kweli ipo kwa abiria wote au ilikuwa ni kwangu tu. Ni kweli walikuwa busy, walikuwa busy kweli kweli. Walikuwa busy sana abiria wale. Hata nilipomtazama Konda, naye alikuwa busy kutazama mbele akiwa amesimama mlangoni. Nikajistukia nikiwa naachia mguno tu wa chini chini. Licha ya kutembea mwendo mrefu, lakini sikuweza kabisa kumwona abiria yeyote akiomba kushushwa kituo fulani wala kondakta kutangaza kituo. Gari lilikuwa likiongoza mwendo kwenda kule ambapo lilikuwa likipajua lenyewe. Wasiwasi ukanivaa. Ulinivaa zaidi mara baada ya kuchukulia nje na kutokukuta kitu chochote kilichokuwa kinaonyesha tunapita mjini wala kupishana na magari mengine. Nilikuwa na staajabu tu. Nilikuwa nashangaa, na kwa ruti nilikuwa nimeisikia ikiitwa na kondakta, ni wazi ningeona magari yapo machache kwa nje na pia ningeona hata mianga ya taa. We konda, kwani ile gari linaenda wapi? Nikajikuta nikiropoka kwa nguvu. Nilikuwa nanyanyua uso wangu kutazama mbele, mikono nikiwa nimeishikilia kwenye siti ya mbele yangu tayari kwa kunyanyuka. Linaenda kuzimu. Sauti kutokea pembeni yangu ikajibu. Nikageuza uso kumtazama mara baada ya jibu lile. Jamani! Nikaachia kelele mara baada ya kumwona mtu yule aliyekuwa mzima awali sasa ameshabadilika na kuanza kutambaliwa na wadudu wadogo wadogo weusi waliokuwa wamefurika mwilini mwake. Nikanyanyuka nikiwa naendeleza kupiga kelele zile huku nikiwa nakimbilia mbele alipokuwa dereva. Mara gari hiyo ikafunga breki ya ghafla na kusimama. Nikarusha na kwenda kutua mbele kwenye siti ya katikati upande wa kushoto wa dereva. Nilifikia kitako kwa kukalia siti hiyo na kusababisha ijikunja huku miguu nikiwa naitazamisha kule ambapo nilikuwa nimetoka. Nikakaa sawa na kisha kujisogeza sogeza kwa dereva ili kupata msaada mara baada ya kuona abiria wote kutokea kule nyuma walikuwa wanakuja katika uelekeo wangu, huku akiwa kama yule abiria ambaye alikuwa ameanza kuharibika. Walikuwa wanakuja watu wale. Walikuwa wanakuja upande wangu abiria wote, huku akiwa wanaharibika miili yao. Kaka yangu, naomba unisaidie. Nisaidie baba. Nilizungumza kwa uoga huku nikiwa nalia sambamba na kujikumbatisha katika bega la kushoto la dereva mara baada ya kushikilia mkono wake. Lakini wakati nikiendelea kung'ang'ania mkono ule, kuna wadudu nilihisi wakitambaa upande wa mwili wangu nilipokuwa nimeuegemeza kwa dereva yule. Nilihisi kuna wadudu. Nilihisi kwamba kuna wadudu wanatambaa kwenye mkono wa dereva. Ndipo wazo la kumwangalia dereva huyo likaweza kunijia. Nilimwachia kwa nguvu huku nikiwa natoa ukunga wa ukelele mara baada ya kugundua kwamba hata dereva naye alikuwa ni kama wale wale abiria waliokuwa wanatisha. Nikaanza kujisogeza nyuma kupitia makalio yangu na miguu pamoja na mikono kuiweka chini. Sikuwa na nguvu kabisa hata ya kunyanyuka. Nilikuwa na uoga. Nilikuwa na uoga sana mle ndani ya gari. Kelele za kuogopa niliendelea kuzitoa huku nikiwa naomba msaada. Hakuna mtu yoyote aliyekuwa anasikia kelele zangu. Viumbe wale ambao hata sikujua kabisa walikuwa ni akina nani, tayari walikuwa wameshanisogelea na kuniweka kati. Nikaziendeleza kelele hadi nikahisi sauti inaanza kukauka sasa. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 17. Mimi naitwa FelixMwenda.